Habari ni gani majamaa wote ambao mnatufuatilia na kuendelea kuwa pamoja nasi popote pale mlipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu. Nazungumza nawe kutokea Tanga, Tanzania, katika pwani ya kaskazini, jiji la mahaba. Waja leo kuondoka Majaliwa, na kwa sababu mnyama amepata matokeo, basi sio kuondoka leo, hii ni kuondoka Majaliwa. Ataamua aondoke muda gani? Ndivyo ambavyo tunaweza kukuletea burudani hii ya mchezo wa mpira wa miguu kama ambavyo umeipata kutokea katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Lakini sisi jukumu letu ni kuzungumza kabla na baada ya dakika 90 zile za uwanjani. Wanazungumza nini kwenye kile ambacho kimetokea baada ya dakika 90? Nazungumza nawe ikiwa mchezo nambari 116 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara umetamatika katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Mnyama Simba Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, akiwa amefanikiwa kupata matokeo ya alama 3 na magoli 3 kibindoni mbele ya Mbweha wa Pwani ya Kaskazini. Nazungumzia Coastal Union. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Karibu tuzungumze na AGGY Simba, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mwenyewe lialia atuambie namna ambavyo ameipokea alama 3, lakini pia vile vile namna ambavyo ameanza kuonja ile baridi ya pale kileleni. Bana, vipi?
Safi ase, mambo vipi?
Mambo mazuri?
Fresh kabisa.
Hongereni kwa ushindi.
Namshukuru Mungu kabisa, tumeshinda leo. Tumepata pointi 3, magoli 3.
Naona unapitia msimamo hapo.
Nilikuwa nataka nimuoneshe huyu.
Unapitia msimamo. Sawa sawa. Siku nyingi hamjaposti msimamo.
Tuko hapa mwanangu.
Kileleni.
Hapa sasa kushuka tena hapa.
Usiniambie.
Kuna mtu kesho anapoteza pointi.
Wewe wale walisema warudiagi hizo.
Mimi sina kwambia.
Pale Taifa.
Wewe nisikilize mimi. Kesho tunaanza safari hapa, tunafika Dar kesho.
Kwa hizi mechi mbili zake ambazo anazo hizi.
Anapoteza pointi kesho. Yaani akibahatisha sana pointi moja.
Kwa unataka kuniambia ile sherehe ambayo wameiandaa wataishia kwenye kushereheka kabla ya mchezo wa baada ya dakika 90?
Walisahau keki kwenye mashamba ya mpunga.
Mimi sikuiona.
Ile keki yao ya unbeaten ya 50.
Hivi waliandaa keki ya 50
Waliandaa keki afu keki ikafia huko
kwenye mashamba ya mpunga.
mashamba ya mpunga.
Imeloa.
Imeloa.
Tuambie namna ambavyo umepokea matokeo ya hii leo, ushindi wa magoli 3, ushindi ambao unamfanya Moses Phiri anafika kwenye kilele cha wafungaji, anamkuta Fiston Kalala Mayele. Yaani hapana shaka ni ushindi ambao unatafsiri vitu vingi sana kwenu. Wewe umeupokeaje namna hii?
Kwanza tumshukuru Mungu.
Sasa.
Tumekuja Tanga, tumefika Tanga, tumepata ushindi mnono wa magoli 3. Ushindi ambao ndugu zetu away hawajawahi kuupata. Nafikiri mtanisahihisha kama wameshawahi kupata ushindi wa magoli 3.
Kumbe
Sisi tumepata, ni ushindi wetu wa pili mnono wa away. Tumecheza na Polisi mechi ya mwisho na tukapata magoli 3, na leo tumecheza tena tumepata magoli 3 na clean sheet juu.
na clean sheet juu.
Sasa najiuliza maswali, makipa wamecheza wawili, wote wanapewa clean sheet au ile clean sheet inakuwa ya nani?
Ile kanuni sasa itampata kila mmoja kwa sababu kila mmoja amecheza pale.
Kwa hiyo pale clean sheet inaenda huku na huku, wamegawana.
Manola ana clean sheet, Kakolanya ana clean sheet.
Hapo sawa. Kwa hiyo bwana,
Kwa wewe kama ungepewa nafasi utaka mpendekeze nani sasa? Yule ambaye awape wote.
wapewe wote kwa sababu wote wamefanya kazi kubwa na tumeona Beno ametuprove kwamba amefanya save ya maana hatari.
Ya, kuna save moja ile ilikuwa hatari.
Ile imepigwa inafanana fanana kidogo na ile ya nani? Ile alopiga nani yule wa Azam ile alotufunga lile goli.
Ipi? Never Tigere.
Kidogo nafanya shuti kama lile. Sema tu yule alitokea huko afu hii ilitokea hivi, lakini ilikuwa ni bonge la shuti.
Alitokea pembeni.
Kwa hiyo kwanza ni jambo la kushukuru, pointi 3 muhimu, magoli 3 muhimu leo tarehe 3 Disemba, mwisho wa mwaka. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, ni furaha sisi mashabiki tumetoka Dar es Salaam tumekuja hapa kupata ushindi, barabara nzima unarudi hadi Dar, ni furaha na shangwe.
Watu mna rekodi nyingi nye.
Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha na tumepokea ushindi huu kwa furaha kubwa. Tunashukuru wachezaji wetu, tunashukuru benchi la ufundi. Kipindi cha kwanza tuliona mechi ilikuwa ngumu, tulipambana lakini tulishindwa kupata matokeo, japo tulipata goli ambayo haikuwa offside. Line 2 akatafsiri kuwa ni offside, lakini ndio hivyo, na wao ni binadamu, sometimes wanakosea, lakini kuna wakati mwingine pia wanabidi wawe makini sana kwenye kazi yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema okay, ushindi huu ni wa Simba, lazima tutaupata. Kipindi cha pili tumeona kocha ameongea na wachezaji wake, amekuja kipindi cha pili, ameingia Tumeona the way mpira ulivyokuwa unaenda. Chama mwanzoni kipindi cha kwanza alikuwa anacheza sana pembeni, lakini kipindi cha pili alianza akaingia katikati. Kaingia ya kwanza Phiri akakosa, akarudi hazijapita dakika mbili akaja Kamba. Kwa hiyo kwa kweli Mungu ni mwema, ushindi ni mkubwa na tunafurahi.
Na Mwalimu Juma Mgunda kwenye ardhi yake ya nyumbani, matokeo kama kawaida ambayo ameyapata, hapana shaka mnaenjoy kupata vitu vingi. Yani mmekuja na mtoto wa nyumbani, amewaonyesha barabara zote, chocho zote anazijua na bado amewapa na matokeo.
Kwanza nimpongeze Mgunda, amecheza Coastal Union, amefundisha Coastal Union. Maanake Coastal Union anaijua. Kuna zile kauli za kusema kwamba tumekuja Coastal Union tumepata mteremko. Watu wanasahau kwamba Mgunda amecheza Coast, Mgunda ameifundisha Coast. Anaijua Coast in and out. Anajua kila kitu. Kwa hiyo kipindi cha kwanza aliona the way walivyotukaba, walivyotukamata, lakini kipindi cha pili alienda akakaa na wachezaji wake. Sisi tuna wachezaji ma professional kuliko Coast. Kwa hiyo walikuja wakabadilisha mchezo kipindi cha pili, umeona mchezo ulivyobadilika na the way tulivyocheza. Kwa hiyo ni kwamba Mgunda nimpongeze kwa leo, ametutendea haki, amefanya kazi kubwa. Tumeona mpira umebadilika kipindi cha pili, timu imecheza. Kipindi cha kwanza japokuwa kulikuwa na sintofahamu, lakini kipindi cha pili mpira umechezwa. Mwenyezi Mungu ni mwema. Mgunda tunasema mlete Mgunda, bado tunaendelea kumwamini.
Hatujamaliza.
Hatujamaliza.
Mnafurahi namna gani Moses Phiri kufikia kwenye kilele cha wafungaji akimkuta Fiston Kalala Mayele magoli 10 sasa, wote wanakimbizana katika kilele cha wafungaji.
Wakati Phiri anakuja hakuwa hajazungumzwa sana. Kama unakumbuka ndo tumemaliza msimu akatangazwa pale. Kwa hiyo hapakuwa na maneno mengi, hapakuwa na amsha amsha, yani hawakumsema sana. Lakini Phiri anajidhihirisha kwa vitendo. Vile vitu anavyovifanya, magoli anayofunga. Nafikiri kila mtu anaona, hatutaki kumsifia sana. Na sisi hatutaki wamseme sana, wenyewe waendelee kumsifia huyo anayemsifia. Kwa sababu Phiri akicheza wanaanza kusema oh, mzuri mzuri. Lakini yule mwingine akicheza wanasema Phiri hawezi kumfikia yule mwingine. Unamjua lakini huyo mwingine ni nani. Kwa hiyo yes, kwa hiyo wanasema kwamba hawezi kumfikia yule kwa sababu huyu anafunga.
Mayele
Lakini sasa hivi Phiri ni mchezaji mzuri, Phiri ni mfungaji, Phiri anafunga. Sisi tunawaambia hivi, biashara
asubuhi,
ni asubuhi mahesabu, jioni.
jioni.
Kwa hiyo tusubiri mahesabu jioni.
Kwa nini mnafahamu hesabu lini? Jioni. Jioni hivi sasa.
Mwisho
Ah, ndio jioni yenu ndio mtahesabia.
wa ligi ndio tutajua.
Nimeona ile wakati penalti inakuja Chama kama alikuwa anaitamani kweli kweli kwamba hii siwezi kumpa mtu yoyote, yani akiugusa mtu, yani ni kama mtu ambaye kwamba atakayenigusa hapa naweza nikagombana naye, huu mpira nampelekea Phiri. Akauchukua, alipouchukua kampa baba, wewe mpie hii wa kwako.
Phiri alipewa heshima alafu akaiheshimisha ile heshima aliyopewa na Mwamba wa Lusaka. Mwamba wa Lusaka ni MVP wa msimu huu. Mimi nakupa hiyo. Huyu ndo atakuwa MVP wa msimu huu. Amechukua ule mpira kwa heshima kampe, kwa sababu tayari ndo mfungaji anayeongoza kwa magoli mengi kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo lazima umpe nafasi, inapopatikana nafasi kama ile ile endelee kuongeza idadi yake ya magoli. Amempa, akamwamini na yeye jamaa akasema nakurudishia heshima, umenipa heshima, nakupa heshima.
Mambo yakaenda kuheshimishana.
Chuma. Japo mimi sikuweza kuangalia penalti.
Kwa nini kuangalia?
Na sina haya.
Moyo wako unakuwa mdogo kuangalia penalti?
Niligeukia pembeni, siwezi kuangalia penalti.
Sasa tayari una magoli mawili, wasiwasi wa nini?
Si tunataka magoli mengi, magoli mengi kwa sababu hata mkifika mwisho wa msimu mkilingana pointi, magoli yanakubeba. Kwa hiyo magoli mengi ni muhimu, na mpaka sasa hivi Simba ndo anaongoza kwa magoli mengi. Kwa hiyo tuko vizuri.
31 hayo tayari. Namba mbamba.
Yaani si tuko vizuri kuliko tuko vizuri, japokuwa hatuzungumzwi sana, lakini tuko vizuri.
Kila upande, ulinzi, ushambuliaji.
Kikubwa ni kwamba sisi tuendelee kufanya mazuri ambayo yanahitajika kufanyika, na msimu ukifika mwishoni Simba bingwa.
Mmetamatisha duru la kwanza la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa mwaka 2022 2021. Na kupa nafasi kama shabiki wa Simba uizungumze duru hili la kwanza kwa upande wenu kama Simba. Unaweza ukalizungumza kwa namna gani? Mmepitia wakati gani kwenye mzunguko huu wa kwanza wa ligi kuu?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa tulipofika. Tunaenda dirisha dogo. Tuna kikosi ambacho kinafunga magoli mengi, tuna kikosi ambacho kinafanya vizuri, lakini hatuna kikosi mbadala. Tuna kikosi ambacho kikicheza uwanjani leo, ndio maana unamwona substitution mchezaji mmoja au wawili, kwa sababu kocha hana option nyingine ambayo inaweza kwenda kumbadilishia mchezo nje.
Wachezaji walioko nje hawawezi, yani uwezo wao haulingani na wachezaji walioko ndani. Kwa nini nasema hivi? Leo Chama akiwa hayupo Simba, tuone mtu ambaye atakuwa mbadala wa Chama. Leo Mzamiru akiwa hayupo, tuone mtu ambaye ataenda kupigana kama Mzamiru. Tuone mtu ataenda kupigana kama Kanuti. Kanuti ana red card. Manake mechi zijazo kama mechi kadhaa atakuwa hayupo. Manake tujiulize kwamba nani atakuja kukava nafasi ya Kanuti ambaye atacheza kama Kanuti. Tunao wachezaji wengine lakini wanatofautiana viwango. Kwa hiyo kuelekea dirisha dogo tunaona na tumeona huu mzunguko wa kwanza tumeumaliza, tumeona kikosi chetu. Sisi kama mashabiki tunaona pia mapungufu yako wapi, lakini tunaamini kwamba tukielekea kwenye dirisha dogo basi kuna sehemu ambazo zinatakiwa kufanyiwa marekebisho.
Kwa nafasi ya kusema kwamba kuna eneo kubwa ambalo ninyi mnapaswa kulifanyia mabadiliko zaidi, achilia mbali kwamba mnahitaji wachezaji mbadala wa wachezaji wenu ama kwenye ile first 11 yenu, nafasi ambayo unasema hii tunahitaji haraka iwezekanavyo tupate mtu wa kuongeza pale, ni nafasi gani?
Ndio maana nakwambia tunahitaji kikosi kipana. Kikosi kipana manake ni kwamba leo Chama akiwa hayupo, ikiwa ni kwa adhabu au maybe anaumwa au ana majeraha au ana nini, basi kuwe na mtu ambaye anaweza kuwa badala yake. Fulani akiwa hayupo, basi kuwe na mtu ambaye anaweza kuwa mbadala akaenda kupambana pale, tusione pengo la mtu fulani hayupo. Kwa hiyo nikisema hivyo nafikiri inaeleweka. Kuna pale katikati tunatakiwa kufanya marekebisho, huku mbele pia tunatakiwa tufanye leo Firi akiwa hayupo uwanjani atabaki Boko peke yake. Na tayari wanacheza pamoja, maanake lazima apatikane mtu kama Firi tena ambaye anaweza kusaidia, au striker. Tunahitaji striker ambaye atakuja kusaidiana na Boko ambaye ni namba 9, yule namba 9 kweli ambaye atapambana pale mbele. Kwa hiyo tunahitaji maboresho kama hayo. Kwa hiyo maboresho ni makubwa yanahitajika na yatafanyika, tunaamini, japo tuna kikosi ambacho hiki ambacho kilichopo ambacho ni 11 kipo uwanjani kinapambana na kinatupa matokeo, lakini tunataka wakichoka wale, wakiumia wale, nani anakuwa mbadala? Ndio hicho ambacho tunakitaka.
Zungumza na mashabiki wa Simba sasa ambao nafikiri kwa wakati huu kilele cha furaha kinazidi kusogea, hususan namna ambavyo mpo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Aliyoko nyuma yetu tumemzidi mechi mbili, bado ana mechi mbili mkononi. Tunamwombea mabaya, anacheza kesho. Wanasimba
Dua baya hilo.
wenzangu kama vile wao ambavyo hawawezi kutuombea heri, na sisi pia tunaombea mabaya. Wale ni watani zetu. Mnapokuwa mnaachana kama hivi, kuna magepu, ndo utani wenu unaponoga na ndo tunapokuwa tunapata chachu ya kuendelea kutamani matokeo mazuri kwenye timu zetu. Kwa hiyo naambia wana Simba, tuendelee kuwa watulivu. Tunaenda kwenye dirisha dogo. Tunaamini kwamba viongozi wameona, benchi la ufundi, tutaletewa marekebisho makubwa ambayo tunataka kwenye kikosi chetu. Tukishafanywa marekebisho yao, ubingwa uko pale pale. Kikubwa jamaa wanacheza kesho, tuendelee kuwaombea dua. Leo usiku mkilala, mkiamka kesho, yote ni kuombea dua mbaya ili kesho angalau wapoteze point. Tumeshakaa pale juu kileleni, tumerudi kwenye nafasi yetu.
Ni dua mbaya hilo.
Tumerudi kwenye nafasi yetu. Kwa hiyo tunataka tuendelee kukaa kwenye nafasi yetu. Bado tuna enjoy. Unaona mimi nimevaa sweta. Hapa ni Tanga. Tanga kuna joto.
Kuna joto haya sasa.
Lakini mimi nimevaa sweta kwa sababu leo niko kileleni.
Baridi
Yaani ile sweta ni kwa sababu tupo kileleni pale kuna kiubaridi kinatupiga.
kileleni.
Kwa hiyo ndio maana nimevaa.
Hello. Alafu inawezekana matokeo ya kule Mbeya ambayo Yanga waliyapata yanawapa nguvu sana kuamini hawa jamaa wa siku zinapozidi kwenda wataporomoka.
Unbeaten.
Wamebitiwa.
Unbeaten, hakuna unbeaten ambayo ina last forever. Alafu wakatubania sisi bana, watoto wa mjini wa Kariakoo kama wao, wamepeleka shamba wamepigwa.
Ni mashamba mpunga.
Afu ya mpunga. Si walivimbiwa wali wale.
Pewa mchele, magunia mchele.
Wamezoea kula miogo.
Safari ile wakapewa mchele.
Wamekula wali.
Wamedanganywa na mchele. Sijui mchele ule watakuwa wamepika na nini sasa kule?
Wakavimbiwa. Wachezaji wa Tanzania walikuwa wamefungiwa maroboti kwenye miguu.
Au mchele na maharage ya Mbeya.
Ubwabwa.
Ubwabwa. Wamekula ubwabwa.
Ubwabwa.
Shukrani sana.
Asante.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza kuzungumza na Aggy Simba. Wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Ayoma Media YouTube na Ayoma TV Instagram. Nikwambie tu kwamba usisahau kuendelea kuwa pamoja nasi, hasa wewe ambaye unatufuatilia kupitia YouTube, usisahau kusubscribe kama ndio kwanza unaungana nasi kwa mara ya kwanza. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uendelee kuwa miongoni mwa wale wa kwanza ambao wanajipatia taarifa zetu pindi tu ambapo tunasogeza kiganjani mwako. Msicheze na hakimu ahukumuye mezani, bure mtajilaumu kwa ajili ya kitu duni. Na haya mwayafahamu Jiwe la ncha jichoni. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango.